Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson akiwa na Kamati ya Amani ya Taifa ya Zanzibar wamewajulia hali wabunge waliopata ajali ya gari hivi karibuni, ambao tayari wabunge wanne wamekwisha ruhusiwa huku wawili wakiendelea na matibabu katika taasisi ya mifupa MOI jijini Dar es Salaam. Wakiwa hospitalini hapo wamejulishwa kuwa wabunge wawili waliosalia wanaendelea vizuri kwa sasa na hivyo wamewatoa hofu wananchi.
Wanne kati yao wamesharuhusiwa baada ya kupata huduma, na hawa wawili bado wako chini ya uangalizi kwa sababu ya yale maumivu ambayo wanayo, na madaktari bado wanaendelea na vipimo kuona jambo gani wanaweza kulifanya. Kwa hiyo mgonjwa mmoja yuko wodi ya kawaida na mgonjwa mmoja yuko ICU, lakini madaktari wametutaarifu kwamba wote wawili wanaendelea vizuri na wao wanaendelea na utaratibu wao wa kidaktari.
Na tumethibitisha hao waliopo wawili wanaendelea vizuri, na kweli wanaendelea vizuri. Tumezungumza nao, tumecheka nao, tumefurahi nao. Imetutia faraja sana. Tunawashukuru sana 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 madaktari kwa jitihada kubwa walizozifanya katika kuhakikisha viongozi wetu hawa wanahudumikiwa vizuri na afya zao zinaimarika.
Tumebakiwa na wagonjwa wawili ambao na wanaendelea vizuri sana na wanasubiri tu uchunguzi, na tukishabaini ni kitu gani kinachowasumbua tutawatibu, na tunafikiria kwamba wataendelea vizuri sana.
Wengi miili yetu imetisika, na hiyo imetisika kwa sababu ya mikanda ambayo tumeifunga ile. Kwa mfano mimi nimeumia sehemu hii kwa sababu mkanda ule ambao ulikuwa nimefunga umenibana, na the rest wamekuwa hivyo. Lakini tunaenda vizuri, tunapata huduma nzuri hospitali, ushauri mzuri kwa madaktari, tunapata.
Huyu ni Juma Athman Hija, mbunge wa Tumbatu, mmoja wa wabunge ambao walipata ajali pia.